Mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA leo imeanzisha msafara barabarani ulioanzishwa rasmi katika afisi za mamlaka hiyo jijini Mombasa, ambao lengo ni kuelimisha walipa ushuru kuhusu programu ya msamaha wa faini na riba za ushuru, programu maarufu kama The Tax Amnesty Program, kwa malimbikizi ambayo yatalipwa kabla ya tarehe 30 mwezi Juni mwaka huu, mwaka 2024.
December 2022, then we will waive your penalties.
Kamishna anayesimamia ushuru wa kitaifa Waziri Risper Simiyu akianzisha rasmi msafara huo ameweka bayana kuwa malimbikizi hayo ni yale yaliyokaa kabla ya kulipwa kufikia kipindi kilichokamilika cha tarehe 31 Disemba mwaka 2022, zaidi akiweka wazi kuwa programu ya The Tax Amnesty ni muhimu sana kwa serikali, mbali na wao kama mamlaka ya kukusanya ushuru nchini.
So that is Event is very significant, and not just for KRA. I think I would say for government, because historically, as tax collectors, we are known for mobilizing revenue. And mobilizing revenue means take, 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 collect, collect, collect. As we say in life, the only sure thing is death and taxes. The government needs taxes, revenue for its programs to run, for us to have our roads, our lighting, all the infrastructure and facilities. So today, why this is important is because policymakers sat together and the question was, with this debt, huge debt that has since accumulated, what can we do to facilitate taxpayers remit that which is owing, but then at the same time pardon penalties and interest that have since arisen as a result of the non-payment of taxes?
Aidha, Kamishna Risper amedokeza kwamba kufikia sasa kupitia mpango huo wameweza kulenga kukusanya shilingi bilioni 50, ambapo kufikia sasa wamekusanya tayari shilingi bilioni 26.9, huku walipa ushuru ambao kufikia sasa wamejisajili kwa The Tax Amnesty Program ikiwa walipa ushuru milioni 1.
So far, we are looking at, in this period of the amnesty, which is just about 9 months, we are hoping to mobilize about 50 billion Kenya shillings. How far have we raised? How much have we raised? We've raised about 26.9 billion, round it off to 27 billion. But for those taxpayers who have actually taken up the amnesty, those who have shown interest is about 1 million taxpayers, having declared 38.5 billion as payable. But like I said, we've collected 26.9. So we have about 11.6 or 0.7 billion to go out of that which has already been declared.
KRA wamehakikisha na kuweka mikakati kwamba programu hii ya The Tax Amnesty inahamasishwa kikamilifu na kwa mapana na marefu kote nchini kupitia misafara barabarani, kuhusisha watu mmoja mmoja, vile vile sekta mbalimbali na kutumia chief barazas.
The significance of this event is to give it that last push, the last kick, for those who are not familiar with the program, for those who are not aware, even if we've been marketing it basically to take it a notch higher. So as to say that if you had a principal amount not paid as of 31st December 2022, and you end up paying that, as long as you pay it before 30th of June 2024, then your penalties and interest will be waived. So that is why this particular event is very significant today.
How much are you looking at? Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.